Asanteni sana kwa majina, mimi ndio Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Na mimi ni Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni diehard wa Ruto. Mimi ni Raila mifupa, Ruto damu. Na mimi leo nimefika hapa hivi, hapa ni Kibra, bedroom ya Raila Amolo Odinga. Na leo nimeamini ya kwamba Raila hakutuacha yatima. Raila ametuacha kwa mkono mzuri ya William Samoei Ruto Odhiambo. Anafanya kazi vizuri. Sasa mimi nimefurahia sana kufika leo Kibra, na mimi nimekuja kuambia watu wa Kibra. Nimesikia watu wengine wanaongea hapa na hasira sana, na nikiangalia, nikisikia accent yao, nikisikia Kiswahili yao, ni Wajaluo na Waluhya, watu ambaye kura yao haijawahi pitisha president. Songa Songa hajawahi pitisha president tangu azaliwe. Huyu hajawahi pitisha president, hata saa hii hatapitisha. Huyu hatapitisha. Na ukitaka kuamini mahali inaenda opposition ni Kenya, usiangalie vitu mingi, angalia tu ile direction iko na Orengo. Hiyo ni side ya kutafuta form 34A. Orengo. Orengo mahali tu utamuona. Hiyo kwanza hapa mbele Orengo hatatembea na TX, atapewa nini hii kanta ya kutafuta form 34A. Na si unaona hiyo one term ni maloya tupu. Si Orengo ni lawyer, Babu Owino si ni lawyer, Sifuna si ni lawyer, Otiende Amollo si ni lawyer. Hao ni watu wa kutafuta form 34A. Kwa hivyo nimesikia mzee mwingine hapa anasema, oh, Ruto hajawapea kazi nini nini. Mzee, wewe nikikuangalia vizuri naona Moi amekuserve, Kibaki amekuserve. Sasa mimi pia nataka tu niulize swali, kama Moi hakumpea kazi, Kibaki hakumpea, Ruto ndio lazima? Se bado ngoje ngoje, ndugu yangu. Na mimi nashangaa mzee kama huyu anaongea mbele ya watoto hapa, anasema venye Ruto afanyi watu kazi, naoni kama yeye ni rika ya Ruto. Kwani wakati Ruto alikuwa anafanya hii yote, wewe ulikuwa wapi? Unaona, unaona, hii ni laana hii. Hii ni mkono ya binadamu, hii ni mkono ya hii ni laana, kwa sababu rika ya Ruto mimi huwa nafurahia sana. Songa Songa siwezi mblame kwa sababu huyu ni kijana mdogo, rika ya kijana ya Ruto. Lakini rika ya Ruto, wakati Ruto alikuwa anatafuta pesa, yeye alikuwa anatafuta wasichana wenye wako na mafurumbanya. Sasa saa hii unaona, sasa mimi nataka kusema hivi, as much as Ruto afanyi kazi, Ruto pia hawezi pendwa na watu wote. Na mimi nimeshukuru sana Ruto leo, kwa siku ya leo nimeona Ruto ameita watu wa Gor Mahia na amewapea 10 million. Congratulations. Hii inaitwa Mungu leta. Umejua sisi hatukupigia Ruto. Hii ni Mungu tu tumekutana nayo. Na nimesikia mtu mwingine pia hapa amesema ati yo sijui Yesu nani Ruto, sijui Ruto ni punishment yenye tumepewa sijui na Mungu. Mimi sijakataa. Kama Ruto ni punishment, basi Kikuyu ni shetani. Kwa sababu si ndio walimchagua. Si Kikuyu ndio walimchagua. Na sisi pia Kikuyu wametuambia ya kwamba hao ndio wanajua kuweka president na wanajua kutoa. Sasa mimi pia naambia Wakikuyu, si nyinyi ndio mliweka Ruto? Sisi hatukumuweka. Nyinyi muende mumtoe. Lakini sisi maandamano ndio msiende. Na kama mtatuambia tuende maandamano, mimi nasema tu hivi, Rigathi Gachagua kuwe mbele, bibi yake nyuma, watoto wake nyuma, alafu sisi Wajaluo na Waluhya tusimame nyuma yao. Risasi ikipigwa tunajificha nyuma ya watoto wao. Hiyo tunaenda maandamano. Lakini hii mambo ya kutuambia ati sisi Wajaluo na Waluhya ndio tuende mbele ya jembe, na hii ni shetani sisi hatukuweka. Umejua mimi Ruto sikumpigia kura na sijawahi mpigia, na nataka kuambia Wakenya, hii Kenya, wewe unakuja hapa unaongea mbele ya kamera unasema Ruto one term. Just imagine, jiulize swali moja. Wenye walikaa chini wakiandika katiba wakasema president anafaa kuserve term mbili, we ni mwerevu kuwaliko? Ruto ni two term. Ruto ni two term. Kwa sababu gani Ruto ni two term? Kwa sababu gani Ruto ni two term? Huyu William Samoei Ruto mkitaka kujua ni two term kwa nini? 207 tulitangaziwa Tharaka Nithi imetoa tu, kura 2 million. Kwa saa hii ukifanya research yako unafuata Tharaka Nithi kuna kura 200,000. Ina maana raundi tunasema hivi, William Samoei Ruto ni two term kwa sababu raundi Nilote ndiye amesimama president. Wajaluo wenye wanamsupport ni Nilote. Mwenye anatangaza Ruto Nilote. Nani nini pastor mwenye atamuombea Ole Sapit pia ni Nilote. Kwa hivyo nyinyi mwongoje tu Ile kitu mtatangaziwa, msitoke muende maandamano. Sisi pia raundi, sisi pia kama Wajaluo na Waluhya tukue business community. Mimi pia niende niuze dawa ya mende, sumu ya panya. Juu naona wenye walikuwa wanafanya hiyo kazi Wakikuyu wamechoka. Sasa hii wamerekoda hoja inasema kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndio pesa. Sasa si hata sisi mtuwaachie, hata sisi pia tufanye hiyo biashara ama namna gani wenzangu? Mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto, mupende msipende, William Samoei Ruto anarudia. Na mimi sitaki kuongelea kura ya mtu. Mimi nataka leo nisimame hapa mbele ya watu hapa Kibera, niambie William Samoei Ruto, William Samoei Ruto Dhiambo, kura yangu najua ni moja, na mimi nitakupea we, make sure tu umetangazwa na hiyo yangu, make sure umetangazwa na hiyo, alafu hiyo mambo ingine utuachie sisi kama business community. Hatutaki maandamano Nairobi. Yes, sisi hatutaki maandamano kwa sababu hiyo muda ingine mkitaka kujua hii kabila itaki Wajaluo na Waluhya. Raila ameshindwa AU. Watu wanaimba hapa Mount Kenya tu wako tene. Watu wanaimba hapa. Kwani kulikuwa na Mkikuyu alikuwa amesimama AU? Juzi hapa msichana amechora picha ya Ruto hapa. Wamechoma na acid. Mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya. Mimi naenda kuchora Ruto kwa dudu yangu na nikatie Njeri. Yes. Na nitongoze Njeri. Yes. Hiyo mchezo yenu hatutakubali. Ati mtu anachora Ruto hapa, alafu namchoma na acid. Mimi naenda kuchora Ruto kwa dudu yangu na nikatie Njeri, nione kama watanifanya kitu, kwa sababu hii ni mchezo mbaya sana. Hii Kenya sasa mahali imefika. Kenya sasa tuko serious. Hatuwezi toa Ruto mwenye anajengea affordable housing. Sasa hii Jaluo na Mluhya anasalimiana kwa balcony. Tuweke Sifuna mtu wa Kanduyi. Watu kwanza, hii Kenya wenye wameua Raila ni kabila mbili, Kikuyu na Bukusu. Hiyo ndio kabila imeua Ruto. Kama Raila angekuwa president, angekuwa amekufa sasa hivi, si ni kweli? Lakini Kanduyi hajawahi pigia Raila kura. Hata 2022 Raila alishindwa na kura 200,000. Hiyo kura ilitoka Kanduyi, ilipigia Ruto, si ni kweli? Hala bado mnasema hapa ati Sifuna. Sifuna gani? My friend. Ati sisi ni Sifuna. Mimi kwa saa hii najua watu wa one term ni wengi kutuliko. Najua watu wa one term ni wengi kuliko watu wa two term. Lakini kitu kinanifurahisha, hao watu wa one term bado ni undecided. Hawaji decide wanaenda wapi. Kesho nataka kesi ya Rigathi Gachagua ifunguliwe. Rigathi Gachagua asimame president. Yes, asimame president. Mimi nitakuwa na kazi rahisi. Unajua Rigathi Gachagua akisimama, Songa Songa atarudi two term. Kwa sababu Songa Songa hawezi pigia Kikuyu kura. Hawezi. Mimi nataka kuambia Songa Songa, hii shida yote unapitia ni Kikuyu amekuweka hapa. Yes. Ni Kikuyu amekuweka hapa. Na mimi nashangaa na Mjaluo na Mluhya. Kila mahali ukienda Nairobi, mahali pali pabaya, hizi estate mbaya mbaya, ni Wajaluo na Waluhya ndio wanaishi hapa. Hapa Kibera ukiangalia hapa kando ya mtu, mahali nyumba inakaa hivi haina kabiro. Ni Jaluo na Mluhya. Na mwenye hiyo nyumba anaitwa Mwangi. Yeye anaishi kwao hapa nini? Hapa Mount Kenya. Ukienda Kibera, ukienda Mathare, Wajaluo na Waluhya ndio wanaishi kando ya mto. Mpaka maji na waingia kwa nyumba, Jaluo anaendea boat Kisumu. Anakuja kuishi nao Mathare. Ukienda Soweto mahali tumetoka, Wajaluo na Waluhya. Sasa Ruto anawajengea affordable, badala Songa Songa pia furahie, aende salimiane kwa balcony. Ati Songa Songa bado anataka tu kusonga kwa mtu. Ni kama Wakalenjin. Na mimi nataka niwaambie, hii affordable inasaidia Wajaluo na Waluhya. Kwa sababu gani? Ruto anajenga affordable, Ruto anajenga affordable, lakini Wakalenjin kabila ya Ruto hawaishi Nairobi. Wakalenjin wanaogopa taa, wakiona tu taa hivi wanasonga nyuma. Hizi nyumba ni yetu tu sisi Wajaluo na Waluhya, na ndio Wajaluo na Waluhya wenye hawajawahi pitisha president, mdomo yao ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie mambo ni mengi, lakini masaa ni machache. Mimi vile nimekuja hapa, mkiniona hapa mjue Ruto ameingia hapa. Kwa hivyo mimi ndio representative wa William Samoei Ruto, si ni ukweli? Kwa hivyo Kibera tumetoka hapa tukisema mambo ni ngapi? Mambo ni ngapi? Asante.